Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi man walahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, leo inshallah tutawasomea hadithi inayotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha katika hadithi hii kushikamana na kuwa kitu kimoja na kusaidiana pindi ambapo una uwezo wa kumsaidia mwenzako, una kitu cha kukidhi haja yako na ziada, basi ile ziada umpe mwenzako. An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man kana lahu fadlu dhahrin faly'ud bihi ala man la dhahra lahu ومن كان له فضل زاد فليعد به على من لا زاد له. قال أبو سعيد فذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم أصنافا من المال حتى رأينا أنه لا حق لأحدنا في فضله. Kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man kana lahu fadlu dhahrin faly'ud bihi ala man la dhahra lahu, atakayekuwa na kipando zaidi ya kimoja, akawa na kipando cha kumtosheleza yeye na ziada, falyaud bihi ala man la dhahra lahu, basi kile cha ziada ampe mwingine ambaye hana, amsaidie kwa kadri ya uwezo wake. Ikiwa ana safari mwenzako au muko katika safari mnataka kwenda safarini, basi ikiwa una ziada, una kipando, una usafiri mwingine, gari au Vespa au chombo chochote kile ambacho kitakachomsaidia, basi umpe mwenzako, umsaidie, umwazime wakati utakapojaliwa. Waman kana lahu fadlu zadin faly'ud bihi ala man la zada lahu, na yule ambaye atakayekuwa na chakula cha ziada basi ampe alikuwa hana. Kwa mfano, uko safarini, umesafiri na wenzako, ukawa na chakula na ziada, mwenzako ikawa hana, basi umpe. Na si safarini tu, basi katika hali yoyote ile pale upo na mwenzako, una chakula, mmekaa kambi, mnakaa sehemu pamoja, mmekodi pamoja, mmepangisha, ikawa yeye hana chakula, wewe unacho, basi umsaidie. Hii ndio sheria na ndio nidhamu ya Uislamu, kusaidiana na kuwa kitu kimoja, kuuchunga udugu wa Kiislamu. Qala Abu Sa'id, ameendelea kusema huyu mpokezi wa hadithi Abu Sa'id radhiyallahu anhu, fadhakara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asnafa min almal hatta ra'ayna annahu la haqqa li ahadina fi fadl. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaendelea kutaja aina mbalimbali za mali kwa mfumo kama huu, yani akawa anataja mali, atakayekuwa na ziada ya mali hii ampe mwenzake, yani kama alivyotaja kuhusu kipando na chakula, akaendelea kutaja aina nyingine za mali tofauti tofauti na kuwafahamisha kwamba ukiwa na ziada basi umpe mwenzako katika mali ile pale, ikiwa ni sehemu ya kukaa, ikiwa ni sehemu ya yoyote ile pale, ni mali aina yoyote, ni pesa ya ziada, utoe sadaka. Mpaka Abu Said akasema mpaka tukazania ya kwamba la haqa li ahadina fi fadl, kwa vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotaja aina nyingi za mali na kutuamrisha kilichozidi tumpe mwingine, mpaka tukazania, yani tulizania ya kwamba la haqa li ahadina fi fadl, hana haki mmoja wetu kwa kile kilichozidi. Yani mtu akiwa na ziada basi si haki yake, kana kwamba si haki yake, yani aitoe, ni lazima aitoe, kwa vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivolitilia mkazo swala la kutoa kilichozidi, kana kwamba wakazania ya kwamba hana haki mtu kutokana na kitu ambacho kilichozidi, hata kama ni mali yake. Ikiwa yeye anacho cha kumtosha, basi kilichozidi hana haki nacho, hana haki na kukitumia na kunufaika nacho, bali ampe mwingine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kusaidiana. Unapokuwa na ziada, haitakiwi ziada ile pale kuiacha tu ikaharibika ikawa haitumiki, maadamu kuna watu wana shida, wanahitaji. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa waja wema.
Atupe uongofu na atupe taufiki ya kutoa na kusaidiana. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.